Mimi nakumbuka wakati Simba inaliteka soka la Tanzania mpaka inachukua mara nne mfululizo ligi kuu. Nakumbuka kuna kitu ambacho alikifanya, walienda kuchukua wachezaji wasiopungua wanne pale Azam. Alikuwa Aishi Manula kama sijasahau, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, nani? Aishi Manula, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, nafikiri na Mohamed Hussein Na Boko ya Boko.
na John Raphael Bocco. Walivyowaleta pale Simba, Simba ikabadilika na ikaanza kutoa makombe hayo. Na sasa hivi duru zinaeleza kwamba mara wanamfuatilia Mayele, wakina Faisal ili waje pale Simba pengine kuitengeneza ile Simba ambayo wana Simba wengi wanatamani kuiona ikirudi katika makali yake. Pengine kama watumia njia hiyo kama walioitumia wanaweza kufanikiwa kwa kiasi gani, Dominic?
Yaani mimi ni kwamba yani usajili wowote utakao ufanye saizi, iwe ni Mayele, iwe ni Faisal, iwe ni Prince Dube, iwe sio ni nani, wasisajili kwa maana ya kuguarantee kwenda ku backfire msimu unaokuja. Itakuwa changamoto.
Maana yake wajipe muda.
Yaani kwamba sajili, jiwekee malengo ya chini. Ikitokea imeclick fine. Lakini ukisajili majina afu kaamini msimu huo watakwenda ku backfire, ndio changamoto inapokwenda kuanzia. Na nikwambia wenzao walisajili wakitaka nusu finali. Leo akasema nataka makundi. Sio, unanielewa? Kwa sababu kumchukua Aziz Ki ambaye anateka Aseki na kuja Tanzania, anaweza akafika hapa kaflop, akahitaji muda ili aweze kufikia kwa nini? Kwenye ubora wake. Kwa wao wasajili watakaposajili, lakini wasijipatie pressure ya kwamba msimu tunaosajili kiende kikika wake. No, timu itengenezwe kama unga na ugali tu mara moja. Timu ina vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinahusisha. Unaona eh? Kwa hiyo lazima wajipe muda huku wakiwa wanasajili wachezaji nini wazuri. Yaani mimi changamoto yangu ni kwamba kusajili alafu msimu unaokuja wanataka ubingwa wa ligi, wanataka FA, wanataka kufika nusu finali, ndio changamoto inapokuja.
Fiston Mayele anatoka Tanzania, anatoka Tanzania ambapo alikuwa akitumikia Young Africans, ananunuliwa na Pyramid. Sasa hivi anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukiangalia thamani yake si chini ya bilioni 1 kuendelea huko mbele. Tutegemee kuona pengine kama Simba atakuwa anahitaji kuvunja rekodi ya kile ambacho kinazungumzwa kwamba timu za Tanzania haziwezi kanunua mchezaji kuanzia bilioni 1, Dominic.
Nafikiri kwanza ni kitu ambacho inakuwa ni unlogic. Kwa sababu Mayele ukisema uchukue bilioni 1 kumpeleka Simba, yeye aje kuwa goalkeeper, aje kuwa beki, aje kuwa nani, acheze namba zote? Hapana, haina uwiano. Mayele mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi sana. Maana yake ukishamchukua kwa gharama hiyo, maana yake utakwenda kushuti the whole budget ya timu. Sio, unanielewa sijui? Kwa sababu timu ni muunganiko wa watu. Sawa? Kwa hiyo leo hii kama tu umeshindwa kufanya usajili mzuri wa wastani, uende kuchukua mchezaji mmoja for what purpose? Yaani kwa lengo nini? Like, ni kubrand club au nini? Nafikiri sio yaani hai match. Wao cha kufanya watafuta wachezaji ambao wako reasonable, ambao watakwenda kutengeneza uwiano. Hata unajua hata wachezaji hao huwezi kuwa mchezaji mmoja alipa milioni 50 alafu wa pili alipa milioni 15. Utengeneze timu hapo, hawana binadamu. Unakwenda kugawanya timu. Kwa hiyo mimi nafikiria kitakuwa ni kichekesho na itakuwa ni bad.
Kichekesho tena, Dominic.
Itakuwa ni mahesabu mabaya na makisio mabaya.
Lakini wao watakuwa wanahitaji lengo lao wawe na safu bora ya ushambuliaji pale mbele.
Sasa unasapoti ushambuliaji huku nyuma una nani? Simba leo hawana kipa mzuri. La Kredi anaondoka. Simba leo wana shida ya beki mbili zote pembeni, kulia na kushoto. Simba leo wana shida na beki ya kati. Onyango nani yule Baka nani na Inonga anaondoka. Simba wana shida ya kiungo. Simba hawana winga mzuri. Maeneo yote haya yanahitaji watu. Alafu uende kumnunua mtu kwa bilioni 1 haje kae pale tu. Ndio kwa sababu unapomnunua atakwenda kwa kiungo yeye, beki yeye, je.
Nafasi moja tu uwanjani anacheza.
Basi sasa kwa hiyo inakuwa ina faida gani? Kwa basi uandae bilioni 7 kwa sababu Simba ana matatizo karibia maeneo 7. Kwa hiyo waandae bilioni 7 kwenda kutoa wachezaji wangapi? 7. Kwa kama wanaweza kumchukua Mayele, wachukue na wengine 6 kama Mayele kwa pesa hiyo hiyo. Hapo fine. Lakini na yenyewe haikuguarantee kufanikiwa kwenye msimu unaofuata. Sababu timu ni process. So event, so tukio lile.
Inabidi wajipe muda
Yaani kuandaa timu sio tukio, ni mchakato. Yeah.
ambao hauhitaji muda mfupi, unahitaji muda mrefu.
Yani una relax taratibu. Yeah.
Dominic, tulikuwa tunamalizia, umeitazama ligi kuu ya NBC Premier League. Naweza kusema improvement ya wachezaji wa kizao ambao wamekuwa wakicheza ligi kuu umeionaje kwa msimu huu tofauti na misimu mingine?
Sio nzuri. Haiko vizuri, sijafurahishwa naye. Sababu wameshindwa kutoa ushindani wa kina. Kuna gap kubwa kati ya timu tatu hizi, Simba na Yanga na Azam, na timu zinazofuata. Gap kubwa sana ambazo timu nyingi hizi ndio za wachezaji wazawa. Sababu Simba na Yanga na Azam unasema basi asilimia kikosi chao asilimia 70 80 ni kina wageni. Kwa hiyo wazawa nyingi kuanzia namba 3 kuanzia kosi na kushuka, wengi hawana wageni wengi. Kwa hiyo tutegemea wao waweze kuchallenge ili hata gap la alama lisiwe Kubwa. Yaani leo tuzungumzie kwamba Yanga ana alama 71. Unaona? Simba ana alama let's say labda ana alama 50 au labda alama 68. Azam ana 65. Coast ana 58. Umeona? Anayefuata ana 56. Hapo ungesema wame challenge. Lakini Simba na Yanga, Azam wapo kwenye 60 na kitu, huku tunazungumzia 30.
Uwiano wa gap kubwa.
Kubwa sana, maana yake kuna tofauti kubwa ya ushindani na viwango baina ya timu hizi tatu na hao wengine. Maana yake wachezaji wa kizawa wameshindwa kuchallenge. Simple, wala hainahitaji nani hapa, haihitaji sijui nini, sijui degree.
Wengine wanaingia wanakuja kwa kigezo cha msimu huu, wanaona wachezaji wazao wamescore sana, kina Faisal, kina Waziri Junior,
Kuscore kwa wapi? Wamescore kwa wapi? Amescore kwa pointi ngapi?
kwamba wapo kwenye mbio za kuwania
Wanafungana wenyewe kwa wenyewe huko, acha wafungane. Sasa sisi tunaangalia pointi. Inakuwaje KMC huwa na alama 35 afu yaani mtu wa tatu ana alama 68? Ile gap ni vipi? Ulikuwa una score wapi? Hata timu ya mwisho inaweza kutoa mchezaji bora. Unajua kuona kitu?
kwa mabara mengine.
Inaweza kutokea timu ambayo inashuka daraja inatoa top score. Sababu mnaweza mkaa mnafungwa 5-2. Hizi mbili kafunga mtu mmoja. Mnafungwa 5-4, hizi tatu kafunga mtu mmoja. Lakini mnafungwa tu. Yaani mmefungwa mechi 10, ila mchezaji wako mmoja anafunga magoli 12. It's possible.
So far Dominic, mbio za ufungaji bora, Aziz Ki ana magoli 15 na assist 8 kama sijakosea, lakini Faisal ana magoli 15 na assist 6. Mbio za ufungaji bora kwa kweli unazionaje pengine kabla ligi haijamalizika? Michezo mitatu kwa Yanga imesalia, nafikiri kwa Azam kama sio mitatu mimi.
Ni sawa, ni 50-50. Yeyote ana deserve. Kwanza wote sio washambuliaji. Yaani wote huwezi kuwadai. Yaani leo pesa ikosa kiatu, huwezi kumlaumu. Sio majukumu yake, yaani majukumu yake namba moja kwenye timu. Yeye ni kiungo mshambuliaji. Kwa kufunga ni jukumu la ziada. Ndio same na Aziz. Leo huwezi kumlaumu kwamba hujafunga. Kwa hiyo hao wote sio typical, sawa, strikers. Hamna, hawa ni viungo washambuliaji. Kwa hiyo wanachokifanya wanafanya kitu cha ziada, yani ni majukumu ya ziada. Kwa hiyo ikitokea wamekosa, huwezi ukawalaumu, si washambuliaji. Kwa hiyo mimi natoa uwiano ni 50-50. Yoyote anaweza kufunga kwa sababu yoyote anaweza kuchukua, anaweza kufungana, na yoyote hawezi kudaiwa akikosa kwa sababu sio majukumu yake namba moja kwenye timu.
Lakini bado mgogoro wa goalkeeper bora Ley Matampi dhidi ya Diarra Dominic.
Bado vile kwa hao wote ni wageni tunafahamu, lakini ukiangalia kwa Diarra consistency yake na kina Matampi ana experience, goalkeeper mkubwa Kadaka Mazembe ana uzoefu. Nafikiri yote atakayechukua ni sahihi kwa sababu wote ni makipa wa level ya juu.